Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza khairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 13 min shahri Allahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na risala ya kwanza katika al-usul al-thalatha, المسائل الأربعة التي تضمنتها سورة العصر. Masala manne muhimu ambayo ukitizama suratul Asr imeyakusanya haya mambo manne ambayo ni sababu ya saada ya mwanadamu fi dunya wal akhirah, na ni sababu kubwa ya mwanadamu kujinasua kutokamana na hasara ambayo kila mmoja yumo ndani yake ikiwa hatasifika na mambo haya manne. Wal asri innal insana lafi khusr. Ili kujitoa katika hii hasara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja akasema illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Na hayo ndio masala manne tunayozungumzia. Tulizungumzia al-ilmu, tukazungumzia katika kikao kilichopita al-amalu bil-ilmi, kuitendea kazi ilmu. Na leo biidhnillah ta'ala tutaingia katika suala la tatu, ad-da'watu ila al-ilmi. Qala rahimahullah ta'ala, ath-thalithatu ad-da'watu ilayhi. Qawluhu ad-da'watu ilayhi أي لا يكفي أن يتعلم الإنسان ويعمل في نفسه ولا يدعو إلى الله عز وجل. Haitoshelezi kwa mtu kujifunza ilmu akaifahamu dini ya Allah kisha akaitendea kazi kwa nafsi yake, akawa halinganii watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal la budda an yad'u ghayrahu fayakuna nafi'an li nafsihi wa nafi'an li ghayrihi. Bali hana budi, ni lazima awalinganie wengine, awe atajinufaisha nafsi yake na kuwanufaisha wengine. Walianna hadha alilma amana, na kwa sababu hii ilmu ni amana Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kila walioibeba, na ni amana nzito sana ambayo ni wajibu kwa wale walionayo kuifikisha. Laysa bimulkin laka takhtazinuhu wa tuhrimu an-nasa minhu. Ilmu sio milki yako wewe uliopewa ilmu ukawa utaificha ile ilmu na kuizuia na kuwazuia watu wasiipate ilmu kama ile. Wannasu bihajatin ilayhi, si sawa kuificha ile ilmu wakati watu wahitaji ilmu. Falwajibu alayka at-tabligh wal-bayan wa da'watu an-nasi ila al-khair, ni wajib juu yako ewe uliopewa ilmu baada ya kuwa waitendea kazi Ni wajibu kuifikisha na kuibainisha na kuwalingania watu katika hii khairi. Hadha alilmu alladhi hammalaka Allahu iyyahu laysa waqfan alayka wa inma huwa laka wa lighayrika. Hii ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekubebesha sio wakfu kwako wewe peke yako ikasimamia hapo, bali ni yako wewe na wengineo. Fala tahtakiruhu ala nafsika watamna'a an-nasa min al-intifa'i bihi. Kwa usiwe utaizuia ile ilmu kwa nafsi yako na kuwazuia watu wasinufaike nayo. Ni wajibu juu yako kuifikisha ilmu ambayo Allah amekupa. Bal la budda min tablighihi wala budda min bayanihi linnas. Ni wajib, hakuna budi kuifikisha, na ni wajib, hakuna budi kuibainisha kwa watu. Qala ta'ala: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameichukua kwa wanaovyuoni, ni ahadi ameichukua kwa kila aliyempa ilmu. Latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna, mutaibainisha hii ilmu kwa watu wala hamtaificha. Na hili ni jukumu zito Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kila aliyowapa ilmu. Kwa yoyote atakayeficha jambo ambalo alijua, wallahi yuko katika hatari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali aingia katika laana. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, Allah sema ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Hao wataingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuficha mambo wanaoyajua. Wallahi leo watu wa haki wapata tabu katika kuwabainishia watu ilmu na haki, kwa sababu wapo katika watu ambao wameisoma hii ilmu na waijua haki na wameificha. Ukawasikia awamu, mbona fulani yule amenyamaza azungumze mpaka uzungumze wewe? Naam, tusipozungumza tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi wewe waona Waislamu wapotea, waona vijana wa Kiislamu waenda kombo katika dini ya Allah, kisha wanyamaza kwa kuogopa watu. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allah shay'a. Wallahi hawatakusaidia chochote mbele ya Allah. Hawa ambao kwa ajili yao huibainisha haki hawatakusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni wajibu kwa kadri ya vile Muislamu atakavyoweza aliyepewa ilmu, ni wajibu juu yake kuibainisha ilmu. Ni wajibu. Akiificha hii ilmu ataingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la hatari sana. Hadha mithaqun akhadhahu Allah ala alulama an yubayyinu lin-nasi ma 'allamahum Allah min ajli an yanshuru al-khayr wa yukhriju an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Hii ni ahadi Allah ameichukua kwa kila aliyempa ilmu, ni wajibu juu yake kuibainisha, aeneze khairi, awatoe watu katika kiza cha jahal, kiza cha shirk, kiza cha bid'a, awarejeshe katika nuru ya tauhid biidhnillah, katika nuru ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وهذا عمل الرسل عليهم الصلاة والسلام ومن اتبعهم. Na hii ndiyo kazi ya mitume wa Allah na wale wanaowafuata mitume wa Allah. Qala ta'ala: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Qul hadhihi sabili, sema waambie hii ni njia yangu, wazi kabisa, hakuna kitu cha kuficha, hii ndiyo njia yangu.
Ad'u ila Allah la ila nafsi, na walingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio utatofautisha baina ya ad-da'iya ila al-haqqi wad-da'iya ila al-batil. Ukitaka kumjua mlinganizi anayelingania watu katika haki, ni kuwa halinganii watu kumfuata yeye, au alingania watu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu yeye aweza kupata, aweza kukosea, lakini wahi ni maasum, haukosei wahi anaoteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu asilinganie watu kumfuata yeye, yeye chochote, alingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Elekeeni kwa Allah, muabuduni Allah, sababu mimi na wewe si chochote katika hii dini ikiwa watu tuifuata. Ad'u ila Allah, na yoyote anayelingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala hatojali yoyote katika wanadamu. Yule asema hivi, yule asema vile. Mimi sijaona siku moja nimeshikwa na homa kwa sababu mmezungumza kitu watu wakasema. Hata kufinywa pia sifinyiki. Maji ya moto hayachomi nyumba jamani, yasafisha. Hata useme mpaka achoke. Hata siku moja hawezi kukufanya lolote. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Ukiamini haya maneno, wallahi maisha yako utaishi na raha kabisa. Jua lau kama umma mzima utakusanyika kwa ajili yako wewe wa kunufaisha na chochote, hawawezi wallahi kukunufaisha isipokuwa kile kitu ambacho Allah ameandika katika manufaa kitakupata. Na hawa hawa umma wakakusanyika wote kwa ajili ya kukudhuru wewe, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile kitu ambacho Allah ameandika kitakupata katika madhara, kitakupata tu. Yale madhara Allah aliyoandika atakupata tu. Kila kitu kimeandikwa. Kwa wewe fikisha ile haki, uibainishe na ile ilmu ifikishe kwa watu, kisha baada ya hapo tawakkal ala Allah. Angalia mitume wa Allah wakipigia mfano mzuri, watlu alaihim nabaa Nuh, Nuh alayhi salatu wassalam. Yataka tufahamu, ukisoma Qur'an kisa cha Nuh alayhi salatu wassalam, Allah alipowaangamiza watu wake alitaja kuwa wale aliowaokoa kutokamana na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala ni wale walioamini peke yao. Kisha akasema wama amana ma'ahu illa qalil, ni wachache katika umma wake waliamini pamoja na Nuh alayhi salatu wassalam. Lakini amesimama mbele ya umma akawaambia, in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llah fa'ala Allahi tawakkalt, mimi namtegemea Allah. Ikiwa mwaona haya ninayowaambia makubwa mazito kwenu nyinyi, mimi namtegemea Allah. Faajmi'u amrakum wa shurakaakum, tahaddi dhidi ya umma mzima. Je, waliweza kumfanya chochote? Thumma qudhu ilayya, kama mwaweza nimalizeni, na mimi nalingania, namtegemea Allah. Wallahi hawakuweza kumgusa, hawakuweza kumfanya chochote. Na Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa kuisha akamuokoa yeye na wale walioamini pamoja na yeye, na akawaangamiza wote waliomkhalifu Nuh alayhi salatu wassalam. Hakubakia hata mmoja, mpaka mtoto wake aliyemzaa ambaye hakumwamini baba yake pia Allah alimuangamiza, hakubakishwa. Kwa huu ni mfano mzuri wa mitume wa Allah alayhi salatu wasallam na thabat walikuwa nayo katika da'wa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, ay ala ilmin. Kilingania katika njia ya Allah, walingania kwa ilmu.
Ana wa man ittaba'ani, mimi na wale wanaonifuata mimi. Kwa hivyo kulingania katika njia ya Allah ni jambo alilokuwa nalo mitume wa Allah na wafuasi wa mitume wa Allah. Wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin, kamtakasa Allah na kuwa yeye si katika wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. هذه طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم وطريقة أتباعه. Hii ndio njia ya Mtume صلى الله عليه وسلم na njia ya wafuasi wake. Al-ilmu wal-amalu wad-da'watu ila Allah azza wa jalla. Ilm, amal, da'wa. Faman lam yad'u wa huwa qadirun ala ad-da'wati wa 'indahu 'ilmun wa katamahu, yoyote ambaye hatafanya da'wa na ana uwezo wa kufanya da'wa na ana ilmu akaificha ile ilmu, na iwawaona watu katika dini yao yatakhabbatun khabta ashwa, mtu aelekea huku afanya hili afanya lile, makosa kabisa watu wafanye, yeye azuia tu, angalia tu kisha mimi najua makosa, mimi najua kutoka zamani bwana, mbona uwalinganii, mbona uwafundishi watu kuwa hili ni la sawa, hili si la sawa? Hawa fa innahu yuljamu bilijamin min narin yawm alqiyama. Allijam ni kama ile kamba anofungwa nao farasi kwenye sura yake akaburutwa, atafungwa nayo siku ya kiyama huyu kwenye kichwa chake, aburutwe ndani ya moto wa jahannam. Kama fi alhadith, kama ilivyothubutu katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah. Kwa hivyo ad-da'watu ila al-ilmi, kulingania watu katika ilmu uliyoibeba. Sasa kinachofuata, ilmu umeitafuta ukaijua, ukaitendea kazi, kinachofuata as-sabru ala al-adha fihi. Qala ar-rabi'atu as-sabru ala al-adha fihi, kuwa na subra katika udhia utakayoipata katika njia ya da'wa. قال الشيخ الفوزان: قوله الصبر على الأذى فيه معلوم أن من دعا الناس وأمر بالمعروف ونهى عن المنكر فإنه سيتعرض للأذى من الأشرار. Ni jambo ambalo lajulikana kuwa anayewalingania watu akawaamrisha mema na kuwakataza kutokamana na maovu, basi atakumbana na udhia kutokamana na watu wa shari, watamudhi. لأن كثيرا من الناس لا يريدون الخير بل يريدون الشهوات والمحرمات والأهواء الباطلة. Kwa sababu wengi katika watu hawaitaki kheri, bali wanachokitaka ni kufuata matamanio ya nafsi zao, kufuata mambo ya haramu, kufuata kile kinachopendelea nafsi katika mambo ya batil na mambo maovu. Fa idha jaa man yad'uuhum ila Allah, akija yule anayewalingania kwa Allah, wayarudduhum an shahawati, na kuwarudisha nyuma wawache yale matamanio ya nafsi zao na shahawa za nafsi zao, fala budda an yakuna minhum raddu fi'lin bilqawli au bilfi'l, lazima kutakuwa na raddu fi'l, wao watamrudi imma kwa maneno, watamrudi imma kwa vitendo, na zaidi kwa maneno, mpaka itafikia hali mtu aweza kudharauliwa, kaonekana si chochote, alingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na wale watu wa batil. Falwajibu ala man yad'u ila Allah wa yuridu wajha Allah an yasbira ala al-adha, wajibu kwa yule anayelingania katika njia ya Allah, awalingania watu kwa haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe na subra juu ya udhia atakaopata. Na huu udhia usifikirie utaupata kwa watu wa nje peke yake, bali huu udhia waweza kuupata kwa watu wa nyumbani kwako, pengine mkewe, pengine watoto wako, watu wa karibu na wewe wakakuudhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowalingania watu mwanzo katika Uislamu, wa kwanza aliyesimama kumpinga Mtume sallam nani? Abu Lahab, ammi yake tu, ndugu yake babake, ampinga Mtume sallam.
Abu Lahab alikuwa muovu kiasi cha kuwa Mtume sallam alikuwa akienda katika soko la Ukadh awalingania watu katika njia ya Allah, yeye atembea nyuma yake ambebea mawe kwa kimpiga mawe. La tujibu innahu ibnu akhi, huyu mtoto wa ndugu yangu namjua mimi, muongo huyo. Hebu fikiria wewe ami yako akufuata nyuma asema huu muongo, watu watakufuata? Ah, kama ni mkweli si ami yake angemfuata? Ami yake pia anamkataa. Na ndio utawasikia makhurafi au makurafi au utawasikia Muhammad Abdul Wahhab, hata babake pia alimkana. Alikana Ibrahim na babake, atakuja Muhammad Abdul Wahhab nani? Ibrahim alayhi salam ambaye ni mtume wa Allah, babake mzazi alimkana. Tena akamtishia mwanawe, niondokee hapa, wahjurni maliya. Tena akamtishia, nitakupiga kwa mawe wewe, ondoka hapa. Kwa nini? Amwambia awache kuabudu masanamu, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii jambo la kawaida. Udhia katika da'wa utaipata. Usitarajie kuwa da'wa imetandikiwa red carpet, wapita wewe huku watupiwa maua, mashaallah, afanya da'wa bwana, atulingania katika sunna, watuambia hizi bid'a hazifai hizi. Wewe uliza udhia wanaopata wanaolingania katika sunna, si kwa maneno, si kwa nini. Sabra, sabr. Kwani miaka tutaishi miaka mingapi katika dunia? Tutaishi miaka michache, tutaondoka. Wa inda Allahi tajtami'u al-khusum, tutakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtakuja kujua ni nani aliyekuwa katika haki na ni nani aliyekuwa katika batil. Fatarabbasu, subirini tumtajua tu. Fasata'lamuna man ashabu as-sirati as-sawi wa man ihtada. Siku hiyo mtakuja kutambua kuwa kweli mitume wa Allah walikuwa wakilingania katika haki. Kweli wale watu wa sunna walikuwa watulingania sisi kufuata dini ya Allah kisawasawa. Lakini wengi katika watu wapenda. Kuna mmoja asema nishajua mbid'a, lakini napenda ile midundiko dindi dindi, napenda mimi nikisikia nasikia raha, sema hivyo huku yaimba, mtafanyaje, siwezi kuwata, sema hivyo, lakini nishajua haifai. Sasa angalia kiasi hiki, mtu kwamba nishajua kuwa hii ndiyo haki na hii ndiyo batil, lakini mtafanyaje? Ataka shahawat, ataka anayoyataka yeye. Kwa mitume wa Allah walipata tabu katika da'wa, bali wako katika mitume wa Allah waliouawa. Zakaria alayhi salam alichinjwa, Yahya alayhi salam alichinjwa, katwa kichwa. Mtume Muhammad sallam alifukuzwa Makka, bali Waraka alimwambia Mtume, ma jaa ahadun bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna mtu yoyote atakuja na mfano alichokuja nacho Mtume Muhammad isipokuwa atafanyiwa uadui. Ibrahim alayhi salam ametiwa ndani ya moto kwa ajili ya hii da'wa, kisha wewe atakutandikiwa red carpet. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinn. Na subhanallah, katika mambo maovu kama haya Allah ukichunguza katika Qur'an aanza kutaja watu mwanzo kabla ya majini. So shayatin al-ins wal-jinn, hawa wabaya zaidi. Hata katika aya challenge aliyoitoa, qul la in ijtama'at al-insu wal-jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Kuudhia utaupata, huo utarajie. Amewaambia mara nyingi wale wanaoingia katika kutafuta ilmu ya kisheria, jua maadamu umesimama katika mstari wa kisawasawa utaudhiwa, udhia utaipata. Na hii ni sunna Allah ameiweka wajulikane wa kweli na waongo nani. Na hakuna da'wa moto kama da'wa mitume wa Allah. Hakuna maslaha kidunia ndani yake. Usifikirie utapata dunia ndani yake, sababu ni akhira. Wengi katika watu washindwa kusubiria hili jambo. Kwani napata nini? Kuna mmoja asema Hizi dawa hizi bwana zifanyeni Yemen na Saudia bwana kule. Hapa masufi ndio wenye nguvu. Nyinyi mwana masufi wana nguvu? Sijui mimi, sioni kama wana nguvu. Labda wana nguvu za kula biriani na pilau, lakini nguvu za kusomesha ilmu na kusimama biljalad, wakasimama kama rijal katika kufundisha, wallahi hili lilikuwa ahli sunna peke yao. Kwa ahli sunna peke yao. Wao yastakthirun durus ahli sunna, utaona wafundisha alfajiri, adhuri, alasiri. Kuna watu wafundisha kuanzia alfajiri mpaka isha, mpaka shekhe azimia. Wallahi alazim, kuna mmoja muasir asomesha mpaka mtu yuazimia, akiamka yuasiketi tena yuanza kusomesha kuanzia alfajiri kwenye daura, asomesha mtu mpaka saa 4 usiku pengine amekaa pale pale. Kinachomkatiza nini? Swala. Swali warudi pale pale, waswali warudi pale pale. Durusu za kivivu vivu hizi, baada ya swala nusu saa, baada ya swala ile nusu saa, baada ya swala tena huko nusu saa. Huu ni uvivu na ni futur. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu watu wako mbali na ilmu na da'wa ila Allah, utaona uona ni mambo makubwa, kwa sababu watu wako mbali na mambo. Udhia utapata fika, usiwe na shaka, lakini ataka subra, subiri, ili jambo litaisha tu. Qala hafidhahu Allah ta'ala fala budda an yakuna minhum radd fi'lin bilqawli au bilfi'l, falwajibu ala man yad'u ila Allah wa yuridu wajha Allah an yasbira ala al-adha wa an yastamirra fi ad-da'wati ila Allah. Subiri jiudhia, endelea na kulingania watu katika njia ya Allah. Wa qudwatuhu fi dhalika ar-rusul alayhim as-salatu was-salam wa khiratuhum wa khatimuhum Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mbora katika mitume wa Allah, una mfano mzuri kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na una mfano mzuri kwa mitume wa Allah. Madha laqiya minan nas wa kam laqiya min al-adha bilqawli wal fi'l. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata nini kutoka kwa watu? Alikutana na udhia wa matamshi na vitendo kiasi gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qalu sahirun, walimuita mchawi. Qalu kadhab, walimuita Mtume sallallahu kadhab. Wallahi lau kama leo wewe mambo ya kidunia tu umezungumza jambo la kweli, mtu akwambia toa ushahidi katika hili jambo, sababu bwana hapa ilikuwa hivi na hivi, mtu akaruka kadhabu wewe, wallahi waweza kumnyafura yule mtu. Mimi nimeona na macho yangu, wanaambia mimi muongo, jambo la kidunia. Kif Mtume sallam aletiwa wahi kutoka kwa Allah, awaambia watu kuwa Allah asema kadha wa kadha, wasimama watu waambia sahirun kadhab, wewe si mchawi tu, tena wewe mchawi mrongo wewe, sahirun kadhab. Tena akaambiwa waqalu majnun, huyu mwenda wazimu. Na hili haya yote haya hakuna mtume wa Allah aliyetumilizwa isipokuwa haya ndio yalikuwa maneno akiwaambia umma wao, akiwaambia mitume wao. Hivi ndivyo alivyo kila mtume anayetumilizwa, qalu sahirun au majnun. Allah sema atawasau bi, hawa jamaa wamehusiana kama yule umma hao wamehusia hawa, bwana akija mtume mwingine kwenu pia mwambieni hivi, na wale kama wameambia waliokuja baada yao waambieni hivi. Hawatofautiani katika udhia wanaowapa mitume wao. وقالوا فيه من الأقوال التي ذكرها الله عز وجل في القرآن وتناولوه بالأذى, na wakamwambia waliomwambia katika yale aliyotaja Allah katika Qur'an. Bali walikuwa wakimuona Mtume sallam akipita wakisema mali hadha ar-rasul yamshi fil aswaq, mtume gani? Mtume atembea masokoni, aenda kununua vitu vyake vya nyumbani, mtume huyo? Wakawa wamfanyie in yattakhidhunaka illa huzwa, wamfanyie istihzaa Mtume sallam, istihzaa na mtu aliyebeba haki. Kisha sema ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, huyu ndiye anayetaja vibaya miungu yenu, masanamu yenu, huyu si chochote huyu. Na leo ndo wanavyozungumza kwa walinganizi wa sunna, ati kile kijitoto kile ndio Haki kubwa, haki ni kubwa sana, hata akaibeba mtoto mdogo, haki ni kubwa kuliko umri wa mtu. Alhaqu akbaru min ayi wahid, vile utakavyokuwa, maadamu ameibeba haki, haki ni kubwa mno. Lakini hivi ndivyo wanavyofanya na udhia waliofanyia mitume wa Allah. Watanawaluhu bil adha qadhafuhu bil hijarati hatta admaw aqibahu sallallahu alayhi wasallam lamma da'ahum ila Allah azza wa jalla. Mtume sallam aenda Taif, awalingania katika dini ya Allah, arudishwa na mawe, apigwa mawe mpaka damu zafika mpaka kwenye nyayo zake. Mtume Muhammad sallam amepigwa mawe. Wa alqaw sala jazurin ala dhahrihi wa huwa sajidun inda al-Kaaba. Mtume sallama amesujudu katika al-Kaaba. Wamekaa Makuraish, kufaru Quraish wamekaa wasema, nani atakwenda kwenda kuchukua matumbo ya ngamia ya Banu fulani, wamechinja ngamia, amwekee kwenye kichwa chake atakaposujudu. Mtume sallama asujudu, aja mtu amwekea matumbo ya ngamia makubwa yale juu ya kichwa chake, na hiyo swali, tuwafanywa nini kwani sisi? Mtume sallama yafikia kiasi hiki kina Abu Jahal, kisha wakaa wacheka, angalia vile tulivyomfanya, wafurahi walivyomfanyia Mtume sallam. Watawaaduhu bilqatl wahaddaduhu, wakawa wampa makamio, tutakuua wewe, mpaka Mtume sallam akaondoka Makka. وفي غزوة أحد جرى عليه وعلى أصحابه ما جرى عليه الصلاة والسلام، فكسروا رباعيته وشجوه في رأسه صلى الله عليه وسلم، ووقع في حفرة وهو نبي الله. كل هذا أذى في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. Katika vita vya Uhud, yale yaliyompata Mtume sallam na masahaba wake, wangapi wameuawa katika masahaba kwa ajili ya tauhid, kwa ajili ya da'wa, kulingania watu katika njia ya Allah. Mtume sallam akavunjwa meno, akapasuliwa kichwa alayhi salatu wassalam, wakamchimbia shimo akaanguka ndani yake, akaumia Mtume sallam katika hivi vita. Wa huwa nabiyullah, na huyu ni mtume wa Allah haqqan, hakuna shaka. Udhia wote huu aupata katika kulingania watu katika njia ya Allah, lakinahu sabara wa tahammala wa huwa afdalul khalqi alayhi salatu wassalam. Alisubiri akatahammal udhia aliopata, na yeye ni mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam. Fala budda lilladhi yaqumu bihadhihi ad-da'wati an yata'arrada lil'adha ala hasabi imanihi wa yatahammal. Ni lazima anayelingania katika hii da'wa atapata udhia kwa kadri ya imani yake. Kila ukiwa na imani zaidi na maudhiko zaidi utayapata. Kwa hivyo atahammal, fahuwa fi sabilillah, wama yanaluhu min al-adha fahuwa fi kiffati hasanatihi ajrun min Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko katika njia ya Allah, ajue hilo, yale yanayompata katika udhia yote yatawekwa katika hasanati zake, katika mizani yake siku atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Awe na ikhlas, afanye subra, na Allah atamlipa kwa subra yake aliyokuwa nayo, kama vile alivyowalipa waliokuwa kabla yao. Kisha akasema wadalilu ala dhalika qawlu ta'ala wal asr. Insha Allah ta'ala suratul asr na tafsiri yake tutakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.